Sasa tuko na pesa ya kutengeneza barabara ya kutoka kule Taveta kwenda Njukini mpaka Ilasit, hiyo tumeshakamilisha. Ya kutoka Ses kwenda mpaka Chipe tumepanga hiyo maneno sasa, contractor yuko huko chini kwa ground, na zile zingine ya kwenda kutoka kule Taveta kwenda Eldoro na sehemu hiyo ingine pia tumeipangia. Sasa nimesikia mjumbe wenu amenieleza barabara ya kwenda Kasigau na zingine hapa. Sasa wewe utanifuata ofisini ndio niweze kupanga hiyo maneno yako sawa sawa. Tushakubaliana? Muko na mbunge hapa ako na bidii sana, ananisumbua kweli kweli.
Yes, majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed and mimi ni founder wa vuguvugu la Ruto 10 bila breki, na leo hii tuko maeneo ya Taveta ambapo tunaangazia swala kuu la barabara ya kutoka sehemu hii ya Taveta kwenda Eldoro kwenda Mokine. Barabara hii ilikuwa zamani inasumbua wananchi, ilikuwa barabara ya murram, lakini sasa imekuwa upgraded to bitumen standard, yani kwa Kiswahili inawekwa lami ya kisawasawa. Na leo hii tuko na mwenyeji wetu wa Taveta, ndugu Mwabusa ametukaribisha Taveta. Ndugu Mwabusa, asante sana. Tunataka tuelekee hapa mahali ambapo kuna jiwe la msingi ambalo Rais William Ruto alikuwa hapa tarehe 2 Disemba na aliweza kulaunch jiwe, aliweza kuweka jiwe la msingi. Ukiangalia hili jiwe la msingi ilifunguliwa hii barabara, yani ilianza kutengenezwa tarehe 2 ambayo ilikuwa siku ya Monday December 2024. Na hii ni mojawapo ya zile ajenda za rais ya kwamba anataka kutengeneza barabara za kaunti ya Taita Taveta, na tayari ameanza barabara hii ya kutoka Taveta kwenda Eldoro kwenda mpaka Mokine. Kwa hivyo tutaenda na mwelekezi wetu pamoja na mwenyeji wetu ndugu Mwabusa akienda akituelezea barabara venye inaenda, pia tutawaonesha. Kwa hivyo mwelekezi wangu, tuelekee mpaka mahali ambapo kuna hiyo lami ambayo imeanza kutengenezwa kutoka Eldoro ikiwa inakuja huku na ingine ikienda sehemu ya Mokine. Ndugu Mwabusa, habari ya saizi?
Nzuri sana.
Uko poa eh? Hebu tuelezee manufaa hii barabara.
Niko fresh. Barabara kwanza, nianze kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwa kutuletea barabara hii ya kutoka mjini kwenda Eldoro hadi Mokine. Sisi kama vijana wa Taita Taveta na Taveta haswa tunashukuru kwa huu mradi, kwa sababu hii ni barabara ambayo ina manufaa mengi haswa kwa wakulima wetu wa Taveta, na ikizingatiwa kwamba wakulima wa Taveta na Taveta kwa mjumla ni inakuza chakula ambayo inalisha Mombasa, Kilifi na hata kaunti zingine majirani. Kwa hiyo ni barabara ambayo inasaidia sana kiuchumi na inategemewa na kila tabaka la wananchi wanaishi hapa Taveta.
Mwabusa, ukiwa memba wa vuguvugu la Ruto 10 bila break, ukiwa msimamizi wa vuguvugu hili katika maeneo haya ya Taveta, je, hii barabara itaweza kutusaidia rais wetu aweze kuchaguliwa awamu ya pili?
Mimi kwanza niseme kwamba kila kiongozi anapoingia kwenye hatamu ya uongozi ni kazi ambayo ndio inaongea. Sisi kama watu wa Taveta, kazi yake tayari inaonyesha maendeleo yake yaliyotuletea hapa. Ni dhahiri kwamba anatujali sisi watu wa Taveta.
Asante sana ndugu Mwabusa, na Mungu akubariki kwa kazi njema yenye unafanya kuweza kumpigia rais wetu debe. Hatuna la ziada ila kwenda moja kwa moja guu mosi hadi guu pili hadi kwa barabara venye inatengenezwa. Nia na madhumuni ni wananchi wa kaunti ya Taita Taveta, haswa maeneo haya ya Taveta, waweze kujua zile miradi ambazo Rais William Ruto ameweza kutekeleza. Watu wengi wamekuwa wakilalamika wakisema haya mambo hayafanyiki, ana launch ana, lakini sisi tunataka tuwaelekeze, tuwaoneshe miradi ikiwa inafanyika. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba kazi itafanyika. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Naomba tuondoke tuelekee. Yes, kama unavyoona mahali tupo hapa ni barabara ya kutoka Taveta kwenda Eldoro kwenda Mokine, na ukiangalia hapa tumefika mahali ambapo mafundi wanatengeneza ile hapo, hii inaitwaje? Chuma ya nini? Ya bridge eh? Hii ni chuma ya bridge ambayo inapaniwa kupanuliwa kwa ile bridge. Kama unaweza angalia, unaweza waelekeza wananchi ama mtazamaji, hiyo ni bridge yenye inafaa ipanuliwe ili barabara iweze kupita, magari makubwa yaweze kupita. Kwa sasa magari madogo ndio yanapita tu, lakini barabara inafaa kupanuliwa. Imagine ni nini na Mwabusa?
Hii ni bridge ya ambayo inapatikana katikati ya ile barabara ya kutoka mjini kwenda Eldoro hadi Mokine. Hili daraja ni daraja ambalo linaitwa daraja la Fadha ambalo liko ambayo maji ya River Njoro Canal inapitia. Hii bridge imekuwa donda sugu sana kwa wananchi kwa sababu kila msimu wa mvua, mvua inapoanza kunyesha, basi magari ya kubeba mizigo yanayotoka shambani inakuwa ngumu, inakuwa vigumu kwa wakulima kutoa mazao yao shambani kuyapeleka kule mjini. Kwa hiyo this is a game changer project To the residents around this place, which will transform the people around this area, also the farmers of this area.
Wapishe wanapita.
So River Njoro Canal itaenda kufunguliwa, itaenda kupanuka, wakulima wataenda kupata maji kwa wingi, wakulima watakuwa wanapitisha mazao yao pia katika njia murwa na rahisi zaidi.
Thank you very much ndugu Mwabusa. Ukiangalia hizi ni mawe na mchanga uko pale, tinga iko pale, inamaanisha contractor iko on site na kazi inaendelea. Kwa hivyo hongera kwa Rais William Ruto kwa sababu uliahidi Wataveta barabara ya kutoka Taveta hadi Eldoro hadi Mokine, kazi inaendelea. Kwa wale ambao walikuwa wanasema oh, Ruto ni mwongo, mtajificha wapi? So kutoka hapa mpaka huko ni distance, so tutachukua gari tuta drive mpaka mahali ambapo tutapata lami ili tuweze kuonesha wananchi waweze kuona lami ikiwa imewekwa kwa barabara ili waamini, kwa sababu Waswahili husema ama wazungu husema seeing is believing. Mwelekezi wetu tuende mpaka mahali ambapo kuna hiyo lami ili wananchi waweze kuona. Hayawi hayawi huwa leo tuko katika barabara ambayo imewekwa lami ya kutoka Taveta hadi Eldoro mpaka Mokine. Katikati tumepatana na lami, tumeanza na murram, tumekuja mahali ambapo kuna lami, na ukiangalia tayari kazi inaendelea hapa. Mafundi wa kutengeza barabara wako hapa, Ukiangalia mashini ya lami iko hapa.
Majina yangu naitwa Barnaba Mwazige, mkazi wa Taita Taveta County. Tunamshukuru Rais wetu Ruto kwa kutupa ajira. Hata hii design tunafanya hizi kazi tuna enjoy, maana tumepata ajira pia hapa, na tunaomba alete miradi mingine mingi sana ziendelee kutusaidisha. Asanteni.
Kwa hivyo mwelekezi wangu, kija ukiangalia nyuma yangu ni kwamba kuna kazi safi inaendelea, kazi safi, lami tayari ishawekwa, lami tayari ishawekwa, lami hii, kazi inaendelea, kazi inaendelea Taveta, kazi inaendelea Kenya nzima, na tunataka kusema ya kwamba ukiangalia hii ni kitu ambayo haijaifanyika katika Taita Taveta County, barabara za mashinani kuwekwa lami. Na ukiangalia wakazi wa Taveta hapa watavuna, maana mahindi, maharagwe, mchele ama inaitwa mpunga, maembe, tuseme hizi zinaitwa ndizi, walikuwa wanapata tabu kusafirisha, lakini kwa sasa hivi barabara imewekwa lami, imekuwa safi kama ulusi. Kwa hivyo tunampongeza Rais William Ruto.
Nipongeze.
Yes.
Takriban karibia kilomita 3 tayari zishaweza kuwekwa Lami.
lami.
Hiyo inaonyesha dhahiri kwamba inaendelea na kazi itamalizika.
kazi Very good.
Contractors
Kwa hivyo tunampongeza Rais William Ruto.
10 bila break.
10 bila break.
Nashukuru.
Mwelekezi wetu, tunataka tutembee tembee tuone utamu wa hii lami kidogo. Haya tutembee tembee, raha iliyoje bwana. 90% tunataka kura zote zimwendee Rais William Ruto kwa sababu ya hii barabara ambayo ameweza kuitengeneza. Ukiangalia barabara imekuwa safi kama ulusi hapa. Hapa tena sasa naweza kimbia hapa marathon.
Wewe.
Kwa hivyo kazi imefanyika na tunaona wakuu wa serikali, wakuu wale ambao wanatengeneza barabara.
Letu ni Kumshukuru tu Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo tayari inazidi kufanyika kwenye hii barabara. Mkandarasi anafanya kazi nzuri, kazi inaendelea, ni ya kiwango cha hali ya juu.
Mwelekezi wangu, kuna baadhi ya wale ambao wanasimamia barabara hii tunakutana nao hapa, naomba tujuane tu. Mimi naitwa Idris Mohamed, natokea katika vuguvugu la Ruto 10 bila breki, na leo hii tumekuja kuangazia kazi ambayo inafanyika katika kaunti ya Taita Taveta, haswa maeneo ya Taveta ambao tunaona kazi imeanza ya lami. Labda ukituelezea tu hii lami inaenda mpaka wapi kwa sasa, ni kilomita kama ngapi?
Total zote ni kilomita 14.
Yes.
14.5.
Okay. Very good. Na wewe jina lako ndugu?
Eric Kombua.
Unafanya kazi na Ogle Construction Company.
Sisi tuko chini ya under Ogle.
Yes.
Leo tumemaliza section ya lami.
Okay.
Sasa hilo tumefunga.
Very good.
Tunaomba by early next month hii kazi itakuwa imeisha.
Ah, hongera. Asante sana ndugu. Umesema unaitwa nani?
Eric Kombua.
Eric, ndugu. Asante. Hii ni maendeleo bwana ndugu Mabusa. Na vile vile tunataka tumshukuru Mheshimiwa John Mruttu kwa sababu tumeona Mruttu pia amekuwa mkuruba karibu wa Rais William Ruto, na tumeona amesukuma, hata yeye amesukuma kama bana, hizi barabara tengeneza, kwa sababu ako na ile tuseme, ako na ile ukwasi na ashaikuwa governor, amesukuma. Na tunashukuru Rais William Ruto kwa sababu hii ni serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza. Ukiangalia tayari lami yenyewe bado ni rojorojo. Ukiangalia, angalia mguu wangu, angalia mguu wangu, lami rojorojo, lami rojorojo kabisa, yani imetandikwa leo na wametuambia wale ndugu zetu Wambua wametuambia kwamba kwa mwezi moja barabara itakuwa ishamalizika. Kwa hivyo hatuna budi ila kutamatisha na kipindi hiki, na tunawaambia wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, haswa wakazi wa Taveta, ya kwamba wahakikishe ya kwamba 2027 haswa wakulima wenyeji, watumizi wa hii barabara waweze kumpatia tena Rais William Ruto miaka 5 mengine. Kwa sababu gani? Walimchagua wakijua ataleta maendeleo, ameleta maendeleo, kwa hivyo wampatie awamu ya pili. So letu ni kuwahimiza tu na kuwaonesha ile miradi inaendelea, waweze kumchagua tena kwa awamu ya pili, na mimi nina imani ya kwamba Rais William Ruto ataweza kupata awamu ya pili. Na sisi kama vuguvugu la Ruto 10 bila breki tunamtakia kila la heri, na pia letu ni kupeana ile inaitwa civic education, kuonesha ile maendeleo ambayo rais wetu William Ruto anayafanya katika kaunti ya Taita Taveta. Wengi wamempuuza, wengi wamesema hatafanya, lakini ukiangalia hii ni lami, hii ni lami.
Wanasema kwa Kiswahili, mgala muue
haki yake mpe. Kabisa. Ndugu Mwabusa, kazi inaendelea kule, barabara kutoka Sesi kwenda Jipe inaendelea.
Tuelekee Tuelekee.
Tuelekee ili tuweze kuonesha wananchi ile kazi ambayo inafanyika na nani?
kazi inafanyika Na Dr.
Rais Samoei Ruto.
William Samoei Ruto.
Ruto Bila break.
10 bila break.
Yes, kama unavyoona ni kwamba tuko junction ya kwenda Eldoro, ingine ya kwenda Mokine, ambapo ukiangalia Rais William Ruto sio mbaguzi, ameweza kupeana contractors wawili waweze kutengeneza barabara hii, mmoja akipewa kilomita 7 na mwingine akipewa kilomita ingine 7, mmoja akiwa anaitwa Ogle na mwingine akiwa Frontier. Kwa hivyo tunamshukuru Ruto kwa sababu gani? Hana ubaguzi, hana upendeleo, amepatia watu wawili watengeneze barabara moja, na hiyo inaonyesha ya kwamba hiyo ni kitu kizuri kwa sababu barabara itatengenezwa haraka kwa sababu contractors ni wawili. Kwa hivyo hatuna la ziada ila kutamatisha shughuli yetu hii ya leo, tukimshukuru sana mkurugenzi wetu kwa masuala ya mawasiliano ndugu DJ Itol ambayo ako hapo behind the camera. Kwa hivyo kwa kazi nzuri ambayo amefanya kuweza kutembea na sisi kuhakikisha kwamba tumeweza kukava barabara hii ya kutoka Taveta kuja hapa Eldoro kwenda Mokine.
Hapa
mimi na ndugu Mwabusa tunasema bila kupoteza muda, tunasema Ruto 10 bila Break.
10 bila break.